Tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kupata draw. Mungu mkubwa.
Watu walikuwa wanajiuliza ile kauli ambayo ilitolewa na mchezaji mwenzenu Kevin Sabato kwamba tunaenda kucheza na mizoga. Watu wakasema kipi kimesababisha Namungo kujiamini hivi kuelekea kwenye huu mchezo?
Kwangu mimi kwenye hilo no comment.
Kujiamini nyinyi mpaka kuweza kupata walau moja moja imesababishwa na nini? Mwalimu aliwaambia nini? Kitambi,
Hiyo inatokana na game plan yetu ambayo tuliokuja nayo, kwa sababu mwalimu alikuwa anawaangalia Simba na alikuwa wakati anatupa plan yake alikuwa anatuambia kwamba Simba mnaijua kama Simba timu kubwa na timu nzuri na wachezaji wazuri na nyinyi pia wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutegemee kwamba mechi itakuwa ngumu na itakuwa nzuri. Kwa hiyo nataka tujipange kiakili, kimwili, tufanye mazoezi kwa nguvu ili tuweze kupata pointi. Na tumekuja kujitahidi, tumepambana, tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu.
maeneo yapi hatarishi kwa upande wa klabu ya Simba ambayo nyinyi mlienda kuyafanyia kazi?
Maeneo hatari kuanzia midfield. Midfield kuja kujua, lakini sana ni midfield. Kwa hiyo tulijaribu kufanyia sana kazi katikati na Mungu alitusaidia, tuliweza kudhibiti kiasi kikubwa.
Unafuatilia timu zingine kwa sababu wewe ni mchezaji na unafuatilia michezo mengine, si ndivyo? Wakati wanacheza na Yanga, nyinyi mlipotazama kama mchezaji, matayarisho yako binafsi yalikuwa kwenye nini hasa kwenye idara ya ulinzi?
Kwangu mimi yani tuseme katika upande wangu mimi kikubwa nilijitayarisha kiakili, kimwili pia na utulivu zaidi. Ndio hicho nilichojitayarisha. Yes.
Erasto, kwangu mimi tumalizie na hili kabla wenzangu pia hajazungumza. Umecheza Simba kwa muda mrefu na mpaka sasa upo sehemu nyingine, lakini pia unaiona ikicheza. Shida ipo kwenye nini?
Sijakuelewa, sorry.
Umecheza Simba kwa muda mrefu. Wewe kuma wewe Umecheza Simba kwa muda mrefu na kwa mafanikio, na sasa uko Namungo lakini bado unacheza. Kipi kinachowasumbua Simba kwa upande wako kispoti zaidi? Technically tutamwachia mwalimu.
Hapana, kwangu mimi no comment.
Unanikwepa mjomba.
Hapana, no comment kaka.
Erasto, ushauri wako, manake umecheza Simba kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tangu wamefungwa na watani zao wameonekana kutokuwa na utulivu. Kama mchezaji wa zamani ambaye unaweza ukatoa ushauri gani kwa klabu yako ya zamani?
No comment.
Shukrani.
Asante.
Poa poa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.